Alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ja'alana minal muslimin. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillahi rabbil alamin. Marhaban bisubhi al-jadid wa khairin fi mazid. Asubuhi njema baada ya kutoka katika kulala, ambapo kulala ni nusu ya kufa na kuamka na kutoka usingizini ni nusu ya kuhuika, na ndani ya usingizi yanapita mengi sana. Mwenyezi Mungu atuambia, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Mwenyezi Mungu anazikabidhi nafsi wakati wa kufa, na ambao kwamba haikufa basi hukabidhiwa katika usingizi. Usingizi ni kughibu na dunia, ambao ni nguzo moja ya kulala katika ubinadamu. Alale. Binadamu akipungukiwa na usingizi anakuwa mgonjwa. Usingizi ukizidi inakuwa ni ugonjwa. Basi na ukipamba ukiwa wema, jambo la kwanza atakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiamka alikishukuru Mwenyezi Mungu, akitizama mbinguni, akisoma mwishoni mwa surati Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, mpaka mwisho wa sura ya ayuha alladhina sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Alikisoma dua kama hizo, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akakaa msalani mwake na akiswali rakaa mbili tena nyingine baada ya kuwa ameswali tahajjudi, akingojea mpaka alfajiri ikiwa tayari, alikiomba Mungu kwa dua mrefu sana, na hakuna wakati wa dua kama wa alfajiri. Na miongoni mwa dua Mtume alikisoma, Allahumma inna nas'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi, dua mrefu sana mpaka mwisho. Kisha baada yake akaenda msikitini, na aliko kitu muhimu sana alikiswali rak'at alfajiri ndani ya msikiti, na akasema rak'at alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia nilikuwa ndani ya dunia. Kisha alikileta ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, na ulama wamependekeza sana hii, na mmoja aliohimiza iletwe ya Hayyu ya Qayyum mara 40 ni Ibn Qayyim al-Jawziyya katika vitabu vyake Madarij Salikina na vitabu vingine, alikihimiza sana na akanena ina siri kubwa sana. Kisha alikiswali salatul fajri, na ndio kitu muhimu sana kwa wakati wake. Na salatul fajri tuwatanabahisha watu ni kabla ya kuchomoza jua kwa saa 1:15. Bila kujua majira utaswali kabla au baada. Saa 1:15 kuadhiniwe, saa 1 na bado na dakika 5 bado kuchomoza jua kwa dakika 65 ndio mwanzo kuswaliwa alfajiri. Na baada ya salati alfajiri kuna dua nyingi sana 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 zimekusanywa na Imam al-Haddad, akaikiita kitabu chake Al-Wirdul Latif. Si dua za Imam al-Haddad, ni dua zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wema yeye amezikusanya kutusahilishia sisi, na ziko dua nyingi sana. Kwa ufupi, ukiamka umshukuru Mwenyezi Mungu, na kitu muhimu kinachotakikana, usiwe mvivu wakati wa kuamka. Hakuna kitu kibaya kama mtu kulala baada alfajiri, hata kama umeswali bila kuomba dua. Asubhatu tamnau rizqa, kupenda kulala alfajiri hufunga riziki.
Na hakuna jambo lichukialo Mtume kama mwanachuoni kulala. Innal alama la yadhiju binaumi alimi baada salati alfajiri, ulimwengu unapiga kelele kumwona mwanachuoni hasa amelala baada alfajiri. Uombe dua, ukae msikitini mpaka jua lichomoze, tena utoke utafute riziki yako. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Mtume asema Mwenyezi Mungu abarikie umati wangu wakati wa kureuka. Kule ukireuka hubarikiwa zaidi, kule ukilegea legea riziki yako huwa chache. Tutafuteni riziki ya halali. Hii ndio mazungumzo ya kuamka, uyaweke ndani ya moyo wako na umwombe Mwenyezi Mungu msikitini, nyumbani, kazini, mpaka umalizikie na shughuli zako. Haya, Mungu atupe asubuhi njema na mchana mwema na mafanikio mema. Na Waswahili kwamba siku njema hujulikana asubuhi. Asubuhi ikiwa ukorofi na siku itakuwa korofi. Asubuhi ikiwa njema na mambo yote itakuwa mema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.